Serikali ilikuwa na wakati mgumu kuelezea bunge jinsi kampuni ya kigeni ilivyopenya viunzi vyote vya ukaguzi wa usalama na kukita kambi jijini Nairobi, ambapo ilinakili data za Wakenya kwa muda wa siku 3 kabla ya kutimuliwa.
Maelezo ya Waziri wa Usalama wa Taifa Profesa Kithure Kindiki na mwenzake wa Habari, Mawasiliano na Uchumi Dijitali Eliud Owalo walikinzana walipotakiwa kuweka bayana jinsi kampuni ya Worldcoin ilivyokwepa vyombo vya usalama na hata kufululiza hadi jumba la KICC na kuanza kutekeleza shughuli zake za kukusanya data bila idhini.
Hata hivyo, mawaziri hao wawili walipewa muda zaidi kushauriana na kutoa jawabu sahihi kuhusu jinsi usalama wa data hizo na iwapo kuna hatua zitakazochukuliwa dhidi ya wahusika.
Wabunge waliwahoji mawaziri wa usalama wa taifa Profesa Kithure Kindiki na waziri wa habari na mawasiliano Eliud Owalo kuhusu usalama na uhalali wa utendakazi wa kampuni ya data ya kigeni ya Worldcoin ambayo shughuli zake zilisitishwa wiki moja iliyopita.
Why did the government of Kenya fail to carry out due diligence before they allowed this company to operate in Kenya?
What measures have you put in place to ensure that we are striking a balance between innovation in technology and just ensuring there's public safety in matters cryptocurrency?
While I was raising this question, I knew it is a wake-up call to our government and also us as a house to see how we can be prepared for the future, and because future, Honorable Speaker, is digital.
Mawaziri hao wawili walikiri kwamba serikali haina ufahamu kuhusu lengo la ukusanyaji wa data uliotekelezwa na kampuni hiyo wala chanzo cha pesa zilizotumika kuwalipa Wakenya kwa kukusanya data za mboni zao za macho. Kulingana na mawaziri hao, uchunguzi unaendelea na wahusika wote katika shughuli hiyo huenda wakafikishwa mahakamani hivi karibuni kwa kukiuka sheria ya ulinzi wa data.
It is the responsibility of individual registered entities to undertake public sensitization as opposed to that of the Office of the Data Protection Commissioner subsequent to the registration.
It is the responsibility of the government to have carried out public participation to understand what this institution was coming to do so that they can be able to protect Kenyans in case there is anything that is out of the ordinary.
Kampuni hiyo ya Worldcoin ilisajiliwa humu nchini na ofisi ya kamishna ya ulinzi wa data mnamo Aprili mwaka 2023, lakini shughuli zake zikasimamishwa mnamo mwezi Mei mwaka huu kwa siku 60 kabla ya kuibuka tena mwisho wa mwezi Julai kukusanya data. Wabunge waliikosoa serikali kwa kukosa kufanya uchunguzi wa kina kuhusu kampuni ya Worldcoin na washirika wake wa humu nchini kabla ya Wakenya kujipata kwenye shughuli za kampuni hiyo.
We were able to freeze at the point where the red flag was raised. We have frozen the movement of any person, whether Kenyan or foreign, associated with that activity.
Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula aliwaruhusu mawaziri hao kufanya uchunguzi zaidi na kurejea bungeni baada ya wiki moja na majibu sahihi kuhusu hoja zilizoibuliwa na wabunge. Gichuki Wachira, Darubini.